Yo, ni time ya zile trending stories. Of course unafahamu kwamba trending stories ni ka package fulani hivi ambako ndani yake kanakuwa na bongo trending stories, lakini kanakuwa na international trending stories. Sasa kama kawaida yetu huwaga tunaanza na zile bongo trending stories, na moja kati ya story ambayo nimekutana nayo kule mjini IG Instagram ni story ya Moni. Of course nafahamu jana nilikuletea story ya kwamba Moni ameachia goma lake kwenye ile list ya ngoma ambazo S to the Keys alitangaza, akasema kwamba ni ngoma gani ianze kati ya zile, na ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwepo kwenye list ya S2 Kids ni ngoma kati ya S2 Kids Beats pamoja na Moni Centrozone. And Moni tayari ameshaiachia ngoma yake ambayo inaitwa Pisi toka da da de de di di do do. Yeah. Ni ngoma fulani hivi amazing sana, ni ngoma noma, inabamba kinoma noma. Na jana bwana Marioo alimfanyia surprise Moni kwa kuweka verse kwenye ile ngoma yake ya Pisi, kitu ambacho Moni mwenyewe hakuwa anakijua, lakini kupitia mtandao wake wa Instagram Moni mwenyewe ameelezea situation jinsi ambavyo ilikuwa, na aliandika hivi, alisema jana usiku saa 4 napokea simu kutoka kwa Zombi, akasema kwamba twende kwa Badi. Nilikuwa nishalala, nafika kwa Badi bwana, nakutana na producers kama watano hivi, tukaingia studio, napigwa na butwa, nakuta mtu mbadi kani surprise, ananiambia Malume tuondoke. Sasa hiyo ndo situation jinsi ambavyo ilikuwa, kwa sababu kama ambavyo mwenyewe Moni amesema alikuwa ameshalala na nini. Kwa hiyo Badi akamwambia twenzetu kwa S to the Keys pale Pluto, kwa akafika zao Pluto pale, akaingia ndani, na kuna video clip ambayo utakuja utaiona jinsi ambavyo Moni alikuwa akiingia mle studio, hakuwa anaelewa chochote ambacho kinaendelea, lakini baadaye wakaplay kile kipande cha Marioo jinsi ambavyo ameimba. I say Marioo ameua, Marioo ameumiza, na hiyo kitu ambacho Marioo amekifanya kime rise up comments nyingi sana za kumsifia Marioo, ikiwemo Billnass amesema bwana Omari wewe ni noma, Omari wewe unajua, na ni kweli, kwa sababu kitu ambacho nisikusimulie sana, kwanza tizama hicho ambacho nakwambia, alafu utaelewa ni nini ambacho nakizungumzia.
Nyuma ndebe kwa mbele mbele dede, akicheka kinuna yente ni bonge la bebe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.